Semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka.
Tuweze kuzungumza na watumishi wa Mungu. Tunaanza na mwenyekiti mkuu wa msafara, mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mapanga, pengine unazungumziaje mapokezi haya?
Mapokezi kama unavyoona ni powerful. Wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo yoyote anaonisikiliza kwa mapokezi haya inamaanisha ni ushindi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namuomba popote alipo aje kwenye semina hii.
Okay, pengine ungewatafsiria wasikilizaji wetu wa Kristo Power Radio na Watanzania kwa ujumla, semina hii, kongamano hili la Pasaka lina maana gani kwa Mtanzania, Mwafrika na dunia kwa ujumla?
Ya, kongamano hili kwanza ni Pasaka, maana yake ni ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo inawezekana kuna sehemu ambapo ndoa yako labda imekwama, biashara yako imekwama.
Ndio.
Kwa hiyo semina hii ni ufufuo, ni ufufuo. Tunakwenda kufufua ndoa yako, tunakwenda kufufua biashara yako, tunakwenda kufufua kila kitu kilichozikwa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ya semina hii. Message ya semina hii ni ufufuo.
Oh yes.
Ufufuo.
Yes.
Yes.
Na Joyce na msikilizaji, bila shaka mmesikia kuhusiana na ufufuo na mkabili mtumishi wa Mungu ambaye ameshuka kutoka mawinguni muda huu, mtumishi wa Mungu Rev Natasha. Karibu sana Tanzania kwa mara nyingine.
Asante sana, ni baraka sana kuingia Tanzania, haswa mlima wa moto Mikocheni B, na nimefurahi sana kwa mapokezi haya.
Naam.
Namshukuru sana mwenyeji wangu Askofu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Ninahisi tayari kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwenye semina hii ya Pasaka ambayo ni semina ya ufufuo. Ninahisi ya kwamba maisha ya watu inaenda kubadilishwa. Mungu atathibitisha neno lake kwa ishara na miujiza. Kwa hivyo kwa kila msikilizaji na kila mtazamaji ambaye anatupata siku ya leo, usikose semina hii.
Yes.
Watu wa dhehebu zote wanakaribishwa. Kuna kitu cha utofauti ambao Mungu anaenda kutenda, na ninatangaza juu ya Tanzania, mambo yatabadilika kwa wema wetu.
Na tulikusikia juzi kutokea Nairobi ukituambia kwamba unakuja na leo umefika. Mwaka jana uliwasha moto kwenye kongamano la Shilo. Mwaka huu Tanzania tarajie nini?
Yaani mtu atarajie maisha yake kubadilika, mtu atarajie ufufuo na urejesho katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Dr. Gertrude Rwakatare anakusikia, una neno gani kwa ajili yako?
Bishop Dr. Gertrude Rwakatare ambaye sisi Kenya tunamuita Simba wa Kike. Ninamwambia ya kwamba tumewasili na tuko tayari kwa ajili ya semina hii ya ufufuo, na ninahisi ya kwamba the devil is in trouble.
Asante sana, karibu Tanzania.
Asante sana.
Na msikilizaji, bila
Mtazamaji, kama unavyoona tayari tuko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa airpot jijini Dar es Salaam, ambapo ni mapokezi ya aina yake kati ya mtumishi wa Mungu Natasha kutoka nchini Kenya ambaye mwenyeji wake.
Ni Dr. Bishop Gertrude Rwakatare chini ya kanisa la Mlima wa Moto. Lakini kama unavyoona tumezungukwa pia na watumishi wengine wenyeji kutoka hapa Tanzania katika kanisa la Mlima wa Moto jijini Dar es Salaam Mikocheni B. Mimi naitwa Pamela Mkahabi, lakini watumishi tunazungumza, lakini pia tunawasikiliza pia watumishi wenyeji wa kanisa la Mlima wa Moto ili nao watuambie hii shamra shamra ni ya nini, basi ili watazamaji mnaotazama hapa ili muweze kufika
Salama kabisa. Amen. Ingia kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Lakini Tanzania nimekuja. Lakini tofauti ya semina ya Shilo na semina hii ni kwamba semina hii haswa tunalenga masuala ya ufufuo, ufufuo wa biashara, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi, yani ufufuo wa kimaisha, ufufuo wa afya. Yani semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na Shilo.
Mtazamaji, tusikie pia na watumishi wengine wenyeji, lakini nikwambie mtazamaji, Global TV kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kama Global Publishers Facebook, okay, pote kwenye mitandao yote tunakuwa tukirusha live semina hiyo yote kwa siku 5 mfululizo. Unashindwa nini sasa wewe na wewe ambaye hujasubscribe Global TV ingia YouTube, andika subscribe kisha bofya alama ya kengele pale ili uendelee kuwa mwanafamilia.
Power over me is broken. Sin's power over us is broken. When Jesus went, I went. When he went, we went. Sin's power over us is broken. Sin's power over me is broken. Sin's power over us is broken. When Jesus went, I went. When he went, we went. Sin's power over us is broken. Come on, lift your voice and say, sin's power over me is broken. Sin's power over us. Sin's power over us is broken. When Jesus, when I went, when Jesus went, I went. Oh, when he went, we went. Yes, sin's power over us is
Na viongozi wote wa kanisa hili. Nashukuru vile vile mama yangu, nikimwangalia Simba wa Kike Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, ninasikia mimi ni mtoto wake. Na ninaheshimu neema na upako iliyo juu ya maisha yake, na ninafurahi kuungana pamoja naye, na ni asante kwa mapokezi ambao umetupatia. Ampokeaye nabii anapokea thawabu ya nabii. Biblia inasema amini Mambo ya Nyakati 20:20, amini Bwana Mungu na utapata Thibitishwa. Na amini manabii wangu na utapata kufanikiwa. Kwenye semina hii ninahisi ya kwamba najua mumeomba na hata mama amekuwa akinenea sana kuhusu ufufuo, na nasikia ya kwamba kilio cha watu kinaenda kufika mwisho. Kuna watu wanaenda kufutwa machozi kwenye semina hii.
Oh yes. Amen.
Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwafungulia kurasa mpya. Na vile vile kwenye kipindi, kwenye wakati huu nimekuja pia na mama yangu mzazi ambaye pia ni mtumishi wa Mungu na pia ana kanisa pale jijini Nairobi, na ningetaka tu aseme jambo moja kabla ya
Oh yes. Aseme neno dogo. Karibu, karibu mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina mimi ni Reverend Esther Wanjiru na mimi nimetoka kule Nairobi, Kenya, na nashukuru Mungu kwa vile nimefika Tanzania.
Amen. Oh yes.
Ninaamini Tanzania haitakuwa vile tena.
Amen. Oh yes.
Jehova anaenda kutenda maajabu.
Amen.
Jehova anaenda kuonekana. Jehova anaenda kupanua mlimani, ni mlima wa moto.
Mlima wa moto.
Anaenda kuinua watumishi, anaenda kuinua wamama, anaenda kutenda maajabu.
I receive. I receive. I receive.
Mwaka ukiisha, mutaangalia nyuma, mutasema angalia kile Jehova amefanya. Mungu awabariki.
Oh my God. Amen.
Tumeshukuru vile mumetukaribisha. Mungu awainue na awapanue. Hiyo moyo mko nayo, naye Jehova awainue zaidi na kutane na haja ya maisha yenu. Mungu awabariki. Mungu ubariki Mam Dr.
Amen.
Rwakatare, ubariki watumishi wale wanafanya kazi chini yake na hata wamama wote na washirika wote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So kipindi hiki tunasema ni fire, fire.
For fire.
Fire for fire.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli na mimi kama mtumishi wa Mungu napenda niwashukuru wale wazee, wachungaji, wa mama wote mliojitoa kwa ajili ya kazi hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu kwa kweli atawalipa mara mia kama walivyosema watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Stanley Nko aweze kuomba maombi haya na kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo tumefanya.
Amen.
Pastor wangu, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tumshukuru Mungu, tumepata neema tena Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si jambo la kawaida ukiweza kuona mpaka mama mzazi wa chombo husika ametia miguu. Tumepata neema Dar es Salaam.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli maneno yetu ya shukurani hayatoshi, lakini acha tumwambie Mungu tu asante kwa kinywa chetu, kwa sababu inatosha.
Amen.
Na Mungu ajue kwamba tumefungua mioyo yetu, tuko tayari kupokea ambavyo Bwana amevileta. Hebu kila mmoja amshukuru Mungu. Baba, asante, tunaliinua jina lako. Maneno yetu hayatoshi, lakini wewe ni mkuu sana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Dr. Lucy Natasha. Asante kwa ajili ya mchungaji wetu mama yake mzazi na Dr. Lucy Natasha. Asante kwa msafara mzima, wageni wote walioongozana naye. Baba, tunalibariki jina lako Mfalme. Umekuwa mwema ajabu, haijawahi kutokea. Hii ni neema ya ajabu katika Tanzania, ni neema ya ajabu katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Ni upendeleo wa ajabu katika kanisa la Mlima wa Moto. Ni neema ya ajabu kupitia kuhani wetu mkuu Nabii Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Umewalinda watumishi wako, umewaleta salama Tanzania, umewaleta salama mahali hapa. Bwana, tunatamka amani, tunatamka ulinzi Bwana, walindwe mikononi mwako Bwana, watunze, wape afya njema, wakiwa mahali hapa wafurahie kila kitu, kiwe amani mikononi mwao, mazingira yawe amani, vyakula viwe amani. Sema na watu wako, tuko tayari Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako, tunatamka ulinzi juu yao, walindwe Bwana, afya zao ziwe salama, nyumba zao ziwe salama. Tunatamka damu ya Yesu hapa Nairobi na kila mahali, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikawe na watumishi wako, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen. Asante.
Mbarikiwe sana. Tuonana muda wa jioni. Mwenyezi Mungu awabariki na mmependeza sana.
Asante.
Yaani neema iliyo juu ya mama imewashukia kabisa kabisa. Tumeshukuru sana.
Amen.
Pepo ya Dar es Salaam
Kwa ajili ya rehema na fadhili zako. Tumekuona Mungu toka mipangilio ya kumpokea mgeni wetu toka Nairobi kwenda mpaka airport mpaka majira haya. Umekuwa mwaminifu, umetuwezesha, umempa kila mmoja nguvu, haswa umetupa zawadi ya kuwa hai na kupatana siku ya leo. Tunaweka semina iliyopo mbele yetu, Mungu wetu, mikononi mwako, endelee kutumia mtumishi wako. Asante kwa umoja wa kanisa kuanzia kwa mama mwenyekiti, makamu wake, viongozi wa kanisa na hata washirika wote wa Mlima wa Moto. Zaidi ya yote, asante kwa ajili ya askofu wetu. Mkutano huu ukawe baraka kwa watu wengi, watu wengi wakafunguliwe mpaka majira ya kuja kumchukua mtumishi wetu. Tumemweka mikononi mwako, mlinde, mtunze. Tunapoondoka, ondoka na kila mmoja wetu, tulinde. Zaidi ya yote, malaika wako akatutuatamia na kutulinda.
When he rose